Na moja kwa moja basi katika sehemu hii ya Vijimambo, na kuna tabia moja ambayo ni tabia chwara sana ambayo ningependa tuinyoroshe asubuhi ya leo, na tabia yenyewe ni hii. Kuna wale ambao ni wazazi, twashukuru sana wazazi ambao tumewalea watoto wetu na kadhalika, lakini kuna wale ambao ikifika umri wa watoto wetu kuolewa, tunafikiria ni kama ni dhahabu tumeokota mahali ama inakuwaje? Unapata mzazi anataka alipe mahari ni kana, anasema unajua mtoto wangu amesoma, unajua mtoto wangu hivi na hivi hivi, anatoa zile quality zote za mtoto, ni kana kwamba anamuuza. Ni biashara twafanya au vipi? Kama majuzi kuna mmoja, mama mmoja alisema mtoto wangu kwa mambo ya mahari analipiwa not less than 2 million. Kwa hivyo nashindwa, not less than 2 million bro, anauzwa ama hey. Kwa hivyo mbona twafika mahali twafanyia watoto wetu mnada, twafanyia watoto biashara, ambapo zinafika mahali mmewe anafika mahali anaona this is my property, kwa hivyo anaamua kumtesa binti yako, kisa na maana alimnunua. Please, tusifanye watoto kuwa biashara. Mabinti zetu sio biashara. Our sons si biashara. Kwa hiyo basi, popote pale ulipo, kama hii ndio tabia yako, ni chwara zaidi. Hakikisha kwamba umestop tabia hiyo. Anyway, ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe kwenye hii channel Victor Mandala Vijimambo. Ukienda pale kwenye video kwenye YouTube unaipata moja kwa moja na usubscribe. God bless you. Tabia chwara zaidi.